Kwamba hata angekuwepo Engineer Hersi Said huku asingeweza kutoboa. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna muundo ambao ulikuwa unamzunguka mwekezaji. Si unanielewa vizuri? Unajua Simba walikuwa wanaingia kwenye mfumo wakiwa na njaa, na mwekezaji ndiye alikuwa anawaongoza ni ili muendelee kuishi.
Ndio.
Hebu wekeni hivi, wekeni hivi. Ndio maana
Murtaza ni kiongozi ambaye sidhani kwa nini bado anaendelea kuiongoza Simba mpaka sasa.
Ha?
Yaani sioni sababu ya msingi kwa nini bado anaendelea kuiongoza Simba mpaka sasa.
Si bado yuko kwenye
Si alichaguliwa.
Sizungumzii ki utaratibu ambao ulitumika kwa haya ambayo anayapitia.
Ah.
Yani kama ni mtu ambaye anakubali kubeba lawama.
Watu wana interest zao nyingi ambazo wanazibeba, na ndio wao ambao wana mobilize watu aidha wanitukane au waseme vibaya pale timu inapofanya vibaya. Timu inapofanya vizuri, mimi sio sehemu ya kufanya vizuri huko, jambo ambalo mimi nalikubali. Wacha wawape sifa wengine wanaowapenda na wanipe shutuma mimi kwa sababu nastahiki shutuma, ila tu ndani ya nafsi zao wanaelewa ukweli kwamba mimi mtu mmoja siwezi nikazuia matokeo ya timu nzima.
Lakini kule wale wale tu, wale wale tu. Wameanza na Mo tangu Mo akiwa mdogo mpaka leo Mo yupo. Sisi tulikuwa na Manji, Manji kapita zake kaondoka, sasa hivi amekuja Garibu, chuma cha reli, shababi, mwanamme kidume, Yanga inakwenda. Lakini Mo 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 amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Lazima niwaambie ukweli.
Bwana mnyama Simba bado maskani yake inazidi kufuka moshi pale.
Ndio.
Na statement ambayo imekuja kuibuka kutoka kwa mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu akijibu mapigo kuhusiana na yote ambayo yamekuwa akizungumzwa, mashabiki wakimvamia pale Benjamin Mkapa kwenye ile mechi ambayo anajibu mapigo,
Hivi ile ni kujibu mapigo ile?
Amejibu.
si ndivyo?
Kazungumza, yes, kazungumza.
Ananyamazaje kimya mwenyekiti sasa?
Huwezi kunyamaza kimya.
Yes, bwana Murtaza Mangungu anazungumza mambo mazito kwelikweli baada ya kutaka kupigwa na mashabiki wengine wakipeleka lawama kwamba ndiye ambaye anahujumu Simba kupoteza kwenye mechi zake, Simba inavyoyumba yumba sasa hivi anaye sakamo ni Murtaza Mangungu. Kwa nini Murtaza Mangungu bado yupo pale mwenyekiti wa Simba na wakati klabu inaonyesha mwenendo wake ni mbovu? Hebu tumsikie hapa mwenyewe akiwa anazungumza Chairman Murtaza Mangungu.
Binafsi sijawahi kusema popote na sitakuja kusema popote kwamba timu inapofanya vizuri inakuwa ni jitihada ya kwangu peke yangu. Najua tuna wenzangu ambao tunashirikiana kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini kwa ulimwengu wa leo kwenye mitandao huko watu wana interest zao nyingi ambazo wanazibeba, na ndio wao ambao wana mobilize watu aidha wanitukane au waseme vibaya pale timu inapofanya vibaya. Timu inapofanya vizuri, mimi sio sehemu ya kufanya vizuri huko, jambo ambalo mimi nalikubali. Wacha wawape sifa wengine wanaowapenda na wanipe shutuma mimi kwa sababu nastahiki shutuma, ila tu ndani ya nafsi zao wanaelewa ukweli kwamba mimi mtu mmoja siwezi nikazuia matokeo ya timu nzima. Naanzaje? Kwamba nawaambia management, nawamwambia benchi la ufundi, au nawaambia wachezaji ili wasifanye vizuri, au wanafanya nini? Mimi sifanyi kazi ya Simba kila siku. Hilo ni jambo ambalo watu wengi hawajui, na wengi hawajui structure ya uongozi wa Simba. Sisi tulikubali kutoa nafasi yetu ya uendeshaji wa timu kwa kuingia mashirikiano na mwekezaji. Imeunda board. Board inakutana kwa mwaka mara 4.
Labda itokee dharura. Sasa bodi ndiyo inayosimamia management na management inasimamia timu ambayo ndio technical bench. Sasa ili mimi nitoke nimfikie mchezaji moja kwa moja, kwanza sijawahi kufanya na sitafanya kwa sababu sio utawala bora kwamba niende moja kwa moja kwa mchezaji, huo sio utawala bora. Utawala ni kwamba mimi nikiwa na jambo nitaliwasilisha kwenye board, ambalo board sasa itatoa maelekezo kwa management, management itapeleka kwenye management ya timu kwa maana ya technical bench. Kwenye timu kuna manager, kuna coach, kuna watu wengine. Na kwangu mimi ni mara chache sana hata kuwasiliana na wachezaji, kwa sababu nikijenga mfumo huo wa kuwasiliana moja kwa moja na wachezaji, maana yake ni kwamba unaondoa nguvu ya utendaji kwa hawa wote waliopo katikati. Mara nyingi sana huwa tunafanya vikao na wachezaji, na ndipo ambapo wao wanakuwepo na management inakuwepo, kwa hiyo tunatoa maelekezo ya pamoja. Sasa wapi tunakwama ni pale ambapo wengi kwanza wanaoropoka ropoka wanapiga makelele bila kufuata utaratibu sio wanachama wa Simba na wengine wala sio washabiki wa Simba, lakini sisi tunajua haya mambo yanatengenezwa ili kututengenezea unconducive environment ya kufanya kazi. Ni kweli inawezekana ikawa timu yetu haijafanya vizuri sana katika mashindano, kwa maana kwamba kwanza tukumbuke tulifanya usajili tukiwa na benchi la ufundi ambalo tulianza nalo kuanzia msimu uliopita, kwa maana kwamba coach Fadlu aliingia mwanzoni kabisa mwa msimu uliokwisha, akakutana na timu ambayo aliongeza wachezaji wachache tena wa ndani, akafanya nao kazi mpaka mwisho wa msimu. Kwa msimu uliopita tulishika nafasi ya pili na tulizidiwa nadhani point 1 au 2, lakini pia tulicheza fainali ya Confederation Cup ya Afrika, jambo ambalo lilikuwa ni kubwa. Ni mara ya pili tangu uanzishwaji wa timu yetu kufika ngazi hiyo. Kwenye Confederation tulifika nusu fainali miaka ya zamani kwenye kombe la klabu bingwa. Baada ya hapo tuliamua kufanya marekebisho kwa kushirikiana na yeye coach. Aliangalia maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu na akaleta mapendekezo ya wachezaji ambao tulimpatia. Kwa bahati mbaya sana, wakati tumeliandaa hilo, kocha akawa amepata ofa kubwa zaidi. Hilo lilitupa shida kwa sababu idadi na namna ya wachezaji waliokuwa wamewahitaji yeye kwa mfumo anaotumia ndio ambao walikuwepo, na tulilazimika kuleta kocha mwingine.
Bwana Murtaza Mangungu hapo, mwenyekiti wa Simba Sports, akihitimisha pia na ujio na mabadiliko ya benchi la ufundi la Simba ambao wameyafanya, akithibitisha pia ofa kubwa ambayo alikuwa ameipata mwalimu Fadlu Davids.
Yeah. Yeah. Ni mahojiano ambayo yalifanyika na kituo kimoja hapa mjini, eh?
Ndio, ndio,
Yeah.
Si ndio, eh?
ndio.
Na tunaweza kutoa credit
Credit, kazi nzuri
Ni muhimu, ni
Clouds FM
amefanya Omar Mkolowine.
muhimu sana.
kwa sababu kwanza pia tukubaliane kutokukubaliana. Murtaza kumpata kufanya naye mahojiano ni mtihani kweli kweli.
Ni ngumu sana sana.
Sana sana sana.
Unaweza ukampata lakini kukufafanulia.
Yaani akakwambia tu, yani
Na ndio maana ndio.
mimi binafsi nafahamiana naye kama kaka wa Temeke. Yaani anakuambia kabisa hapa usiniletee taarifa zisizohusiana na mambo ya biashara zangu na familia yangu.
Natemeka.
Unataka kujua mwanangu yuko kidato cha ngapi, tutazungumza.
Sio Simba.
Habari za Simba hazihusiani hapa.
Mkiwa Temeke.
Na ukija hapa njoo kama Justin Mberia, usije kama Justin Case.
Ndio. Sasa tumemsikia Murtaza akizungumza mambo mbalimbali hapo ambayo yanaendelea kwenye klabu ya Simba.
Yeah.
Na pengine amejibu baadhi ya mazungumzo ambayo amekuwa yakielezwa sana huko nje kwamba inawezekana ni miongoni mwa watu ambao wanachangia kuihujumu klabu ya Simba, akithibitisha hapo kwenye structure ya Simba namna ambavyo ilivyo, yeye haingii moja kwa moja kuzungumza pamoja na wachezaji au benchi la ufundi.
Yeah.
Sawa, yani yeye sio mtu ambaye anaweza akatoka moja kwa moja akaenda kwa mchezaji akamwambia bwana cheza hivi, cheza hivi, cheza hivi. No, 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 no. Hilo ni jukumu la technical bench, ndivyo? Lakini wao kama board ndio wanakuja kukutana huko.
Ambao wanakaa sijui mara 4 tu labda kwa mwaka au mara 5.
Kwa mwaka ama ikitokea dharura.
Kwa kimsingi hakuna mwingiliano wowote.
Naye amesema afanye kazi Simba kila siku.
Yeye ni
So
Yaani afanye kazi ndio, afanye kazi Simba kila siku, ana kazi zake anafanya.
mwenyekiti, mwenyekiti sio mtendaji.
Na tuanzie wapi sisi unataka?
Nadhani tuanzie hapo kwanza kwenye hizo structure na maneno ambayo yanazungumzwa kwamba huenda huyu ni mtu wa kwanza kuihujumu Simba Sports.
Kwenye structure. Mimi nikiongea kwa experience yangu, ukubali wake wa kusema yeye anabeba hayo lawama hizo ambazo huwa zinamkuta mara kwa mara timu inapofanya vizuri, hutasikia wala kuhisi likitajwa jina lake, na wapo watu ambao wanapendwa dhidi yake yeye ndo huwa wanatajwa naye wala hatishiki.
Yeah.
Lakini inapokuwa timu haifanyi vizuri, ndio mara kadhaa anakuwa anaguswa yeye moja kwa moja, mpaka ile ambacho kimetokea hapo Benjamin Stadium kwa kutaka yeye kuingiliwa sasa, kupigwa kabisa na mambo kama hayo, vurugu ambazo zilitokea. Murtaza ni kiongozi ambaye sidhani kwa nini bado anaendelea kuiongoza Simba mpaka sasa.
Yeah?
Yaani sioni sababu ya msingi kwa nini bado anaendelea kuiongoza Simba mpaka sasa.
Si bado yuko kwenye
Si alichaguliwa.
Sizungumzii ki utaratibu ambao ulitumika kwa haya ambayo anayapitia yani kama ni mtu ambaye anakubali kubeba lawama, hajali, na anakuambia kabisa yeye sio muda wote ambao anakuwa anafanya shughuli za Simba. Wamesha set standards, yupo management, yupo CEO, yupo afisa habari, meneja wa habari, si ndio? Wapo sijui coaching staff, wapo mameneja wa wachezaji, wapo wachezaji, benchi la ufundi, vitu kama hivyo. Yeye kama yuko busy na mambo yake, na kila siku anapokuwa anajitokeza mchezo inachezwa mikubwa kama hii ya lawama huwa zinakimbilia kwake na anadhalilika kama vile. Huyu ni mtu ambaye alishapata kuitwa mheshimiwa mbunge zaidi ya miaka 10 kule Kilwa.
Ndio.
Ni mtu ambaye amesoma na kuishi Marekani. Narudia tena, sidhani kama alikuwa anaitafuta platform, kama ilikuwa ni passion yake tu kujitolea kuiongoza Simba, nadhani ilikuwa inatosha kwake yeye. Kwa nini? Tuanze na huu mfumo ambao umetengenezwa hapo kuiendesha Simba, structure ambayo ameigusa. Ni muundo ambao sioni kwamba ulikuwa unatija kwake yeye, kama kumbe yeye yupo tu ajisemea Lugano hapa kama kivuli. Tena na saa hii baada ya kutokea mabadiliko akawekwa kama makamu mwenyekiti wa nini, wa bodi ya automatic. Lakini kwa wakati huo yeye nafasi yake au hadhi yake pale Simba ni mwenyekiti wa wanachama kwa asilimia 50 na nini, 51. Hii structure iliyotengenezwa kupitia mwekezaji ndio ana nafasi ya kuandaa utaratibu wa kuleta benchi la ufundi, kuhakikisha wachezaji wanaoletwa, kupanga mipango ya uendeshwaji klabu iendeshwe vipi, kinachoingia kinachotoka anayejua ni mwekezaji. Yani yeye yupo tu, yani yupo kwa sababu yupo na kwa sababu amechaguliwa. Mimi na meza hii hapa tukihojiana saa hii, ukiwa kama mwenyekiti wa wanachama wa Simba, ukiwa kama mwenyekiti wa wanachama wa Simba,
Ndio.
Simba.
hebu niambie wewe jukumu lako ni lipi? Kama kumbe yani yeye yupo tu.
Lakini sio kwamba Murtaza mwenyewe ameikuta hii. Yaani hii Simba exactly.
Si utaratibu umewekwa, ndio nasema yani yeye sasa kama ilikuwa ni passion kuisaidia Simba, sasa anasaidia nini? Kwa sababu mimi sioni, yani sina, nitachukua muda mrefu sijui kunielewa.
Mimi nakuelewa.
Unaeleweka vizuri na sasa Justin,
Kwa sababu sidhani kama analipwa, hapana. Kama alikuwa anahitaji platform, mwenyekiti wa wanachama analipwa na nani?
Hivi alipwe kweli? Alipwe.
sasa vyanzo si vipo? Kwani vyanzo vya
Lazima alipwe.
Kwani si wanachama
klabu havipo?
Kwa hiyo analipana.
wanalipa?
Lazima achukue hela.
Wanachama kwani si wanatoa tozo?
Kwa hiyo mna uhakika Mangungu analipwa?
Vyanzo lazima
Lazima atakuwa
Ah,
Lazima.
viwepo.
analipwa.
tunaulizana Lugano.
Mimi ninachokifahamu,
Mchele lazima achukue.
Upi?
kupewa kama mshahara inawezekana apewi kwa utaratibu.
Sapewa.
Inawezekana kwenye vikao hivyo vinne
Hivyo vinne amesema kwa mwaka walau.
Kwa mwaka. Kwa nini bado anang'ang'ania
anapewa shilingi ngapi hatujui.
Shilingi ngapi tufanye mpira 500,000?
kama baki hela?
Kweli Mangungu anahitaji milioni 2?
Vikao vinne kwa mwaka.
Hapo hapo kama
Mangungu kwa mwezi anaingiza zaidi ya milioni 50.
sasa Justin
Jamani, mtu ana hela nyingi. Mimi nawaambia ni mfanyabiashara mkubwa mno.
Lakini nje na hapo kuna namna ambavyo anapata pesa.
mimi nakwambia
Tumia brandi, trust pia
Kidogo kidogo kwenye mazungumzo
Akoa na faida zake binafsi.
ana faida, sio binafsi, lazima zitamfuata tu kutokana na ukubwa aliokuwa nao.
kwenye mazungumzo ya Murtaza Mangungu, kama bado anaendelea kubaki kwenye klabu ya Simba na kwa mujibu walivyoeleza muundo ulivyo utendaji kazi kwenye klabu ya Simba, maana yake ni kwamba yeye anajiona hana makosa katika yote ambayo Simba wanayapitia hivi sasa.
Ndivyo alichokifafanua yeye.
yes.
Exactly.
Ndio mimi nimesema kama kwa alivyofafanua, si usiki na benchi la ufundi.
Na muundo wameukuta.
Ndio.
Hata hivyo vikao vyenyewe vya bodi, kama ikitokea dharura tunakaa mara 4 mara 3 kwa mwaka.
Mnakutana mara nne.
Sijui anasajiliwa mtu vipi, maana analetewa ripoti tu inasomwa.
Yes.
Umeelewa eh?
Na aendi mazoezini.
Aendi mazoezini na akaongeza chumvi kwamba sizungumze hata na hao wachezaji wenyewe.
Yeah.
Hilo benchi la ufundi lenyewe sijui hata nakutana nalo vipi.
So
Ni mtu ambaye yani mimi naeleweka vizuri point yangu. Yani kama amejitoa hahusiki na chochote kwa lawama yoyote.
unaeleweka maana yake. Yeah.
Sasa ndo nauliza hapa, wewe ukishakuwa mwenyekiti, yani mimi nataka tuzungumzie hiyo structure, tusiitoke kwenye structure. Yani wewe ukishakuwa mwenyekiti wa wanachama wa Simba asilimia 50 na ngapi? 51 kwa maslahi, na hii iliandaliwa na serikali. Utaratibu wa asilimia huu nakumbuka Mwakyembe ndo aliufafanua akiwa waziri mwenye dhamana ya michezo, si ndio kipindi kile?
Ndio. Ndio, ndio.
Point yangu hapa, yani Mangungu wajibu wake ni upi?
Mimi kwa upande wangu
Sisi unanielewa vizuri kakaangu mpendwa?
Yeah, I understand. Nakuelewa vizuri.
kesi just in case.
Kwa sababu hata hiyo kuwa makamu, samahani Lugano ndo umeniambia, hata hiyo kuwa makamu sio kwamba ilikuwa mwanzo. Juzi kati tu hapa.
Kuna mabadiliko 2024 kwenye mkutano, kuna kama kivuli tu.
Na ukasema huo makamu wenyewe ni kama ni nini? Unanielewa? Hata huko kwenye bodi yenyewe baada ya kumpa kama makamu bado yeye ni kivuli. Sizia majukumu ya Mangungu kwa alivyojiondoa hapa mazima. Jukumu lake, yani wajibu wake ni upi Simba? Wanachama wapi ambao ndo hao hawamtaki na ndo walomchagua? Yaani mimi ujue Mangungu hajakataliwa leo jamani. Hata huo uchaguzi ulioisha hapa juzi kati alioshinda tena ule. Wenyewe ule pia walikuwa hawamtaki.
Sasa kwa nini anabaki kwenye club?
Lakini maanake kuna maslahi, lazima kuna hela alikuwa anapata. Yaani uwezi
Kwani muda wake, subiri kwanza, kwani muda wake
Yaani swala la hela sio issue. Yaani swala la hela sio issue.
no issue.
umeisha? Muda wake umeisha?
Kwa mujibu tulivyomsikia Kaduguda Mwina, Simba wa Yuda, anasema ilikuwa ni Januari uchaguzi ule.
Sasa maanake kama upate fedha
Ali mess up kidogo.
Mwaka huu.
Alikosea eh?
Alikosea.
ni mwakani.
Kwa ni bado eh?
Ni bado ni mwaka ujao.
Ni mwakani. Ana haraka sana Mwina.
Mwakani.
Ana haraka Mwina Kaduguda.
Basi moja kati ya watu ambao hawamuhitaji pia.
Ni yeye.
Tuseme na yule naye yupo
Kabisa, naonyesha kabisa ana haraka sana kwenye hilo.
Lakini kwenye mkutano wa mwisho Mangungu alisema kama amnitaki mimi tukutane kwenye uchaguzi, maanake bado yupo, atarudi tena.
Maana yake atarudi tena.
Lakini mimi namuelewa kitu kimoja. Umeona kwenye statement yake ambacho amezungumza hapo Mangungu, kuna hoja amezungumzia kwamba wanaopiga kelele sio wanachama wa Simba, ni mashabiki tu, si unaelewa?
Ambao wameandaliwa na baadhi ya kundi la watu kwa maslahi yao binafsi,
Ambao wameandaliwa na baadhi labda na watu kwa maslahi wenyewe binafsi. Hapo naweza nikamuelewa Mangungu kitu ambacho nakisema, kwa sababu rejea hata zile video clip zilizotokea juzi kwa Mkapa pale, ambaye anampiga Mangungu pale ni bwana mdogo tu, usikute
ambaye
Umri wa
hajui lolote kuhusiana na Simba.
leo tumeona yuko anafanyiwa interview leo.
kijana wake pia.
Yuko mtaani.
Yes, na leo ana trend yeye mtaani, sielewa, anadunda tu.
Anadunda.
Hajui chochote kuhusiana na Simba. Hajui Simba ina wanachama wangapi, alipia ada wanachama Simba. Ni yule tu ambaye ni shabiki, labda usikute hajui chochote, oya oya, anapata hasira na kelele kwamba ampendi Mangungu kwa chuki zake binafsi.
Ngonga ngongele.
Na ndio maana Mangungu
Kwa kosa lipi?
Unajua
anasemaje kwa kile ambacho watu wanakisema. Watu wana chuki zao binafsi. Na mimi yani Mangungu sasa hivi ni star ambaye kila mtu anamgombania. Yani Mangungu ni star boy wa Simba ambaye watu wengi wanamrushia mawe, lakini wengine wana chuki zao binafsi.
Sawa.
Lakini ukiangalia kwenye utendaji Mangungu hahusiki. Yani kosa la Mangungu ni lipi?
kwa upande wangu mimi ambavyo Justin Casey ameelezea kuhusiana na structure ilivyo, sawa,
Mangungu haingii mazoezini.
Muundo ule.
muundo wa Simba jinsi ilivyo. Mimi namuelewa Mangungu jinsi anavyopitia. Unajua kila kiongozi lazima atakuwa na situation ambayo anazipitia katika uongozi wake.
Ngumu na tamu.
Sawa. Kuna mwingine atakuja kipindi hicho, yani atakuja kukuta klabu ipo kwenye mazingira mazuri. Kwa atenda nayo hivyo hivyo. Kuna wakati mwingine atafikia atakuta timu ipo katika mazingira mabaya. Mangungu sasa hivi Simba ipo katika mazingira magumu, sawa. Lazima watampiga, watamzomea, watampa maneno ya kashfa sana, lakini yeye ndo uongozi wake, anajua jinsi ulivyo. Hata mkija kusikiza kwenye statement yake.
Mariam, yeye mwenyewe amekiri.
Anabeba anapokuwa analaumiwa. Hiyo siku ulivyotuambia anapokuwepo Matamu, mbona hatajwi?
Sasa ndo hapo sasa mimi ndo napotaka kuelekea just in case.
Lakini huyu kasema hana shida na hiyo.
Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu, sio kila mtu ambaye ukiwa kwenye uongozi wako atakupenda. Sio, unanielewa? Mimi na imani kuna baadhi ya watu wanasababisha Mangungu kuchafuliwa.
Itengenezwe.
Yaani wanatengeneza ile imadi kumchafua wale wachache ambao wapo.
Okay. Wale wachache sasa. Wale wengi.
Wale wengi
Wewe unaamini wengi ndo wanamchukia au wachache ndo wanamchukia?
mimi naamini wengi wanamchukia, ila wachache wanampenda.
Wachache waliobaki wanaompenda, mbona wakifanya vizuri Simba hawamtaji pia hao wachache wake?
Na ndio maana sasa nisikize, wingi wa watu ndio unabeba hata wale wachache wasisikilize, hata wale wachache wasisikilizwe.
Lakini okay, majority. Okay.
Kama ukija kuangalia ile situation ya juzi pale uwanjani, mpaka wa mashabiki wanamlaumu Mangungu, ukija kuangalia kosa hakuna. Sio, unanielewa? Ukija kukaa chini ukifikiria kwa akili za kawaida, unaona kabisa kuna mpango utakuwa umepangwa, sawa, imradi kumchafua yule mzee wa watu, mzee Mangungu.
Acha bana.
Kwa hiyo unaamini kuna mpango kazi na umeenda Taifa siku ile?
Kweli mimi naamini. Nimeenda nikopo na mzee wa mida.
Kwa hiyo nyinyi mliuona mpango.
Mimi naamini
Just in case.
Mnanielewa.
Mangungu anapofikia kama structure ya Simba imekaa
Ngoja wao watuambie.
Walikuwepo kule.
imenyooka. Sawa, kama structure ya Simba imekaa imenyooka na jinsi alivyoelezea yeye. Tena ukisikiza statement yake moja, anasema kabisa mimi sihitaji kwenda na nukuu, lakini sihitaji kwenda kuongea na wachezaji.
Yeah.
Nikitaka kuongea na wachezaji na waita kikao cha pamoja na management yao,
Management inakuwepo
Yeah.
sawa, inakuwepo, ndo nazungumza nao.
Wote kwa pamoja.
ili nisionekane naingilia wale
Sio, unanielewa? Umeona kazi
Kazi za watu.
watu wakati.
za watu. Kwa hiyo inamaanisha
Ndio.
Proper kabisa.
kwamba mfumo wake upo sawa, ila kuna baadhi ya watu wanamuharibia. Mimi namuelewa jamani mzee Mangungu.
Okay.
Unajua ni tuzungumze kuanzia mwanzo kabisa. Unajua hili tatizo sio kwamba limeanza sasa hivi ninavyozungumza.
Kuhusiana na Mangungu.
Huyu Engineer Hersi Said wa Yanga huyu, kama angepewa nafasi kuwa yeye ndo mwenyekiti wa Simba, angepigwa mawe kama Mangungu, angekosa nafasi ya kufanya majukumu yake kama ilivyo Mangungu. Ni kwa sababu ya mfumo ambao ulimuingiza Mangungu ndani ya Simba.
Kuna mfumo kumbe?
Yaani mfumo uliomuingiza Mangungu ndani ya Simba ndo mfumo ambao unasababisha yote haya ambayo yako ndani. Na Mangungu anaumizwa na mfumo.
Mfumo gani huo?
Nikurudishe nyuma. Nadhani tutapata nafasi kuzungumza kama tutampata katibu wa bodi ya wadhamini ya Simba.
Sawa.
Kipindi cha nyuma kuna baadhi ya wadhamini wa Simba walikuwa wanakataa mfumo kuingiza Kilomoni.
Kina Kilomoni. Master Kilomoni.
Sasa yule ambaye ni katibu, tukimpata hapa za kutufafanulia makosa alianzia wapi?
Yeah. Yeah.
Haya makosa yanayozungumzwa,
Hivi nani yule nani yule mwenyekiti ambaye alisema sina sababu, sijakosewa chochote lakini tu nimeamua kuacha. Hivi kuna mtu anaweza kuacha mwenyekiti? Kuna yule aliondokaga yule afu karudishwa kwenye bodi.
Mkwabi, Swedi Nkwabi.
Mkwabi Swedi.
Unajua ni kwa nini?
Swedi anacheka unaona?
Unajua kwa nini? Unajua ndio nayo yazungumza sasa hivi.
Huyu mnafiki.
Swedi Nkwabi
Jamani tu Sizia, yani wewe purukushani za uchaguzi wa hizi klabu mbili kubwa ukapambane, utumie gharama kwa sababu mpaka upate kura sio zile hii biashara kama biashara zingine.
si mchezo.
Che, yani hawa watu mchakato, kuna kundi moja liko hapo katikati, siwezi kulitaja, liko hapa katikati.
Mchakato wake. Sawa.
Kipindi cha uchaguzi ukifika, wanakaa na discuss, wanakaa biashara, wanakaa mbele.
Ni biashara kabisa. Umeelewa? Sizia, ukafanikiwa ukaingia kwenye madaraka. Alafu Simba ya moto balaa, Simba ya Senzo, Patrick Aussems,
Yeah.
Ndio.
umeelewa vizuri, Clatous Chota Chama, James Kotei, alafu useme mimi sijaguswa, sijalazimishwa, nimeamua tu kukaa pembeni.
Ukaamua kukaa pembeni. Yeah,
Ndio huo mfumo ambao tunataka tuujue leo hapa.
sawa, hebu shikilia hapo hapo.
Sasa nilikuwa namalizia.
Muda umefika. Ni muda wa Goba Hills Marathon. Hii ni yako.
Uliza hapa kwa sababu mimi nilipata bahati nikiwa kule kituo kingine, niliwahi zungumza na aliyejiondoaga Simba.
Swedi.
Yes. Akaniambia hii iwe taarifa yako Justin, sio taarifa ya chombo cha habari.
Yaani ya meze. Si ndio?
Nikabaki nayo kiume.
Na tangu wakati huo haujasema.
Mpaka leo. Mpaka baadaye sisemi. Ila huyu ndo katuambia kwa nini Nkwabi alijiondoa baada ya kuona. Mlinielewa nilipokuwa na hoji kuhusiana na Mangungu.
Ndio.
Kama Mangungu hana jukumu lolote, kazi yake ni nini? Yaani mwenyekiti wa wanachama Simba, jukumu lake kwenye ile klabu ni nini? Na wewe ndo mwenye 51%, si ndio? Hana jukumu lolote Sizia. Nkwabi ndo akasema, hey, sasa mimi hapa nafanya nini?
Yani ilikuwa ni passion na haulipwi officially kwamba kuna mshahara, hakuna.
Unasikia Justin, ndio nikasema hii ni taarifa ambayo ina mwendelezo, na kama ni kosa la kwamba huyu atakuwa anafanya hayo majukumu lakini hakuna lolote ambayo atakayokuwa analifanya kwenye klabu, ilianzia huko mwanzo
Mwendelezo.
Wakati wanatandaa huu structure.
ambapo wakati kwa sababu ni wakati ambapo watu walikuwa na shida. Kwa hiyo sasa ili kupunguza mzigo wote wa shida wakasema bwana, embu kaa nao, sisi hii klabu sisi tutakuwepo tu hapa.
Ndio.
Ndio hizi zinasomeka 51, lakini utendaji kazi huko kwa kama ni kukosea ni kule ambapo watu walikuwa, yani kama ni
Ndio maana mwanzoni kabisa.
Mwanzo.
kukataa wangekataa kule walikuwa na shida.
Sasa unakataje una njaa sisi? Ndio maana nasemaje, usikubali maamuzi uko na njaa.
Sizia, mnanikumbuka wakati nasema hapa kwamba hata angekuwepo Engineer Hersi Said huku asingeweza kutoboa. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna muundo ambao ulikuwa unamzunguka mwekezaji. Si unanielewa vizuri? Unajua Simba walikuwa wanaingia kwenye mfumo wakiwa na njaa, na mwekezaji ndiye alikuwa anawaongoza ni ili muendelee kuishi.
Ndio.
Hebu wekeni hivi, wekeni hivi. Ndio maana mimi nilikuwa mbele ya muda. Kuna kipindi nifanyaga interview, kipindi cha nyuma nifanyaga
Lakini tayari muundo ushafanyika ulikuwa.
of course nifanya interview kabla, yani kabla no, nazungumza hii kabla ya hii nani mabadiliko ya katiba juzi hapa.
Ilikuwa bado yuko tayari. Kabla hajakubaliwa yote.
Ukiangalia ndani ya structure ya Simba, Simba kama yenyewe kabla haijafika kwa mwekezaji haina vikao vyake. Hawana katibu wao, sawa eh? Hawana vikao vyao vya Simba.
System ya Simba.
System ya Simba kama klabu.
Yani Simba iko wapi?
Yaani
Hawana system.
Sisi umeelewa swali langu?
wenyewe wana kikao vya bodi kama bodi kwa ujumla.
Yani wao wanakaa, yani Mangungu. Yani Mangungu anafanya kazi
Yaani wakati
Mbona unachokiongea Lugano?
gani?
Nishaye kusema kwamba hapa hapa kupitia hizi mic za Mjini FM.
nisikiliza sasa nitengeneze hoja vizuri.
Nishaye kusema kwamba Simba siri zao zinavuja kwa sababu hawakai wenyewe kama wenyewe vikao vyao, wanakaa vikao vya kwa pamoja kwenye bodi, wakitoka pale siri lazima zivuje
Sasa shida iko wapi sasa Sizia? Wakati Simba hawana vikao vya ndani. Unajua mwanachama ananyonywa, hata akipeleka maoni lazima yaende kwenye bodi.
moja kwa moja.
Wakati itakiwa achakatwe kama kwa mwenyekiti wao.
Kwanza huku
Yes.
Yaani Simba itakiwa wawe na katibu wao.
ayabebe.
Sasa hapo ndo nataka kukuelewa leo.
Umeelewa? Katibu wao anakusanya yale na kuwa ni ajenda ambayo inapelekwa kwenye nini? Kwenye bodi ya wakurugenzi kwamba sisi tumeadhimia
Kwa bosi moja kwa moja.
Kwani kwenye uongozi wa Simba Mangungu yuko na nani?
haya. Sasa maadhimio yote ya Simba, maadhimio yote ya Simba.
Ngoja kwanza. Kwenye uongozi wa Simba Mangungu yuko na nani?
Yuko peke yake.
Si ndo mwenyekiti?
Ndio maana unakuta CEO anachukuliwa na nani?
Yaani ni wapi hiyo sisi ya duniani?
Unajua watu wachukue kwamba hii
Kidogo Mangungu ana wajumbe. Yaani Mangungu alafu kuna hao wajumbe.
Kuna wajumbe wake.
wajumbe mnakutana wapi?
Na hao wajumbe wote anaona nani?
Mnajadili vipi mambo ya klabu?
Lini waliongea?
Tunakutana kwenye bodi.
Wewe unamjua nani?
Tunakutana kwenye bodi.
Au ndo vikao
Umesikia?
Yaani wewe
vya pamoja
Umesikia?
unamjua nani katika wajumbe wake?
kama vya juzi?
Wajumbe si CPA Masudi.
Ambao unakumbuka aliwahi kuongelea huyu bilioni 20 CPA.
Sawa, sawa. Unajua hata lile ambalo CPA kwanza ni wapongeze hao wajumbe hao.
Hivi ilishia wapi?
Unajua mimi nishai kuzungumza hao wajumbe wamejitoa kwa asilimia ambazo hakuna mtu angeweza kujitoa. Unajua umetoka kwenye bodi ya wakurugenzi ambapo una kikao cha ndani ya klabu, nyie kama klabu, sio? Unatoka unasema mwekezaji atoe hela. Mwekezaji si hivi na hivi na hivi. Wakati unaenda kukutana kwenye maamuzi ya kikao cha mwisho, wajilipua. Si umeelewa? Kwa Simba ilianzia
Ikaishia wapi?
Ikapeperuka tu kama basi.
Ikaishia mbona naenda mbele, yani ikaishia wapi wakati ametoka?
Baada ya kujilipua.
Alitoka vizuri na nilivyoona CPA nikasema yes. Huyu sasa ndo yule.
Hata hiyo
ndio yule.
Sasa yuko wapi? Yani aliishia wapi?
Ndio kaishia hewani,
Hamna mfumo unamnyonya.
so
yani kaishia hewani.
Umesikia?
hasa tuna mfumo Lugano. Hiyo wewe ndio muongeaji sana just in case. Ah, tulia.
Hoja yako
Mfumo, ngoja nikwambie.
Basi.
inachukuliwa inawekwa pembeni.
Kwa fungu.
Bahasha yako ya kaki unatulia.
Sawa jamani.